Elimu, mimi leo nitaeleza. Mwenyekiti wetu hapa amenikabidhi ilani, tutapata fursa ya kufafanua huko kwenye kata. Leo hapa kwa sababu ya muda nitaeleza machache. Kwenye eneo la elimu, shule za msingi, ndugu zangu, tumeshakutana maeneo mengi tukifanya kazi katika hizo, nami leo nitaje chache, maana tukisema tu tumefanya, kuna watu watatoka hapa wafikiri kwamba CCM na sisi tuna vioja kama wenzetu. CCM tuna hoja, wao wana vioja. CCM oye! CCM tuna hoja, wao wana vioja, na mtasikia hoja zenyewe ni zipi. Na leo hatutasema vioja vyao. Shule za msingi tulizoweza kuzitembelea kwa uchache: shule ya msingi Iduda, Iwambi, Mwenge, Majengo, Msoho, Mwahala, Mwasanga, Itagano, Kagera, Rwanda Nzovwe, Iziwa, Nonde, Ilemi, Lyoto, Inyala, Nzovwe, Hayanga na Ilomba. Hiyo ni mifano ya shule za msingi ambazo miguu yetu imefika huko. CCM oye! Tukisema CCM tuna hoja, tunamaanisha hoja za maendeleo. Shule za sekondari ambazo tumezifikia, shule za sekondari ambazo tumezifikia, shule za sekondari Iyela, Pankumi, Uyole, Loleza, Mwasekwa, Sinde, Mwakibete, Ihanga, Kalobe, Iganzo, Lyoto, Iyunga na zinginezo. CCM oye! Katika hizi shule taasisi ninayoiongoza ya Tulia Trust imeshachangia zaidi ya milioni 368. CCM oye! CCM oye! Tukisema CCM tumejipanga, tutafanya kazi na wana Mbeya mjini, mtuamini, tunamaanisha. Na hii nimetaja ni mifano kwa uchache. Hapa kwetu Mbeya kwenye eneo la afya tumepata zaidi ya bilioni 8. CCM oye! Nimesema mambo ya kueleza ni mengi, mengine tutazungumza kwenye kata husika, lakini siku ya leo hapa uelewe kwamba Mbeya kwenye ilani ya CCM tumo na tumejaa. Kwa nini? Kwa sababu CCM imejipanga kuleta maendeleo Mbeya, kuleta mabadiliko Mbeya, na hii ninayokutajia ni mifano. Katika fedha hizo ambazo nimezitaja, Tulia Trust ilitoa mchango wa milioni 76. Wakati huo huo mfuko wa jimbo umetoa milioni 12,500,000. CCM oye! Sasa leo ningekuwa na muda ningefafanua mfuko wa jimbo maana yake nini. Maana watu wanapita mtaani huko wakijinasibu kwamba wao ndio wameleta maendeleo. Mfuko wa jimbo ni fedha za serikali, asikudanganye mtu. Mbunge kama hajiongezi anasubiri mpaka hela zake za serikali, hatufai. Mbeya tunataka nini? Haya, kwa hiyo tukisema mchagueni Magufuli anafanya kazi. Tukisema mchagueni Tulia kwa sababu simu ya Magufuli anayo. Huyo mwingine simu yake anayo? Anayo simu ya Magufuli? Aipate wapi? CCM oye! Wana Mbeya tusidanganyike. Na mimi nikisema nichagulieni madiwani wa CCM ni kwa sababu haya tuliyoyafanya mengine yalikuwa magumu kwa sababu madiwani walikuwa tukishirikiana tu, adhabu inawasubiri. Nani anataka kukaliwa shingoni saa ya kuleta maendeleo? CCM oye! Ndugu zangu, tena sisi wana Mbeya mjini tuna bahati sana. Hospitali yetu ya kanda, haya yote mazuri tunayosema iko hapa Mbeya jiji. Hospitali yetu ya mkoa na yenyewe imefanyiwa mambo mazito, yamejazwa kwenye ilani, na yenyewe ukienda kusoma ilani yetu utayakuta. Ile hospitali yetu ya rufaa ya mkoa na yenyewe iko hapa hapa Mbeya jiji.
CCM oye! Wenzetu wanasafiri kutoka Chunya, kutoka Kyela kuja hapa, lakini sisi iko kwetu hapa hapa. Kwa hiyo tunao uwezo wa kwenda kuhakikisha haya ninayoyasema mbele yenu. CCM oye! Kwa hivyo kwenye hili eneo la afya CCM tumejipanga, tuko vizuri. Sasa kuhusu umeme, jamani, mtakumbuka Rais alikuja hapa tukazungumza naye tena kwenye viwanja hivi hivi kule bungeni, baada ya ndugu zangu wa kata mbalimbali zitakazotajwa hapa kunieleza kwamba tuna changamoto za umeme, watu huku wanalalamika, wanalipa fedha nyingi kwa sababu hapa Mbeya jiji ziko kata za pembezoni ambazo zinalingana na vijijini, lakini na wao walikuwa wanadaiwa fedha nyingi kana kwamba wako mijini. Tukikwambia chagua Tulia ni ili akazungumze bungeni mambo yetu wana Mbeya mjini. Kuna eneo la miundombinu, nizitaje barabara chache. Hii tunayoiona hapo nyuma yetu, barabara hii iko kwenye ilani ya CCM ukurasa wa 116, kilomita 104 kuanzia Uyole mpaka Tunduma, iko kwenye ilani ya CCM. Chagua Tulia akafuatilia hiyo barabara. Chagua Magufuli atekeleze kilichoko kwenye ilani ya CCM.